Waandishi wa habari, mimi kwa jina ni Sheikh Juma Ramadhani Juma, ni mjumbe katika Shura ya Maimamu, lakini hapa nazungumza kwa niaba ya amiri mkuu wa Shura Sheikh Musa Yusuf Kondecha, ambia viongozi wa dini ya kwamba wasihusike na kusimama katika majukwaa ya siasa na kuweza kuwanadi viongozi wa kisiasa kwa maeneo mbalimbali, kwa kuzingatia hilo, ili wasije wakawagawa waumini wanaowaongoza, na ikifikia hatua hiyo, amani ya nchi hii itakuwa inaelekea kuzimu. Lakini la ajabu na la kustaajabisha, CCM walikuwa na kikao chao cha mkutano wa siasa katika maendelezo yao ya kampeni tarehe 2 mwezi wa 10 kilichofanyika Kawe kule. Alisimama kwenye jukwaa hilo mwenyekiti wa kamati hiyo ya amani na akaweza kuzungumza hayo aliyoyazungumza. Nadhani sina haja ya kuelezea, maka yameenea mtandaoni, na yale aliyozungumza pale yakaleta sintofahamu katika jamii. Baada ya muda mchache tena akaja akasimama kiongozi mwingine katika jukwaa la siasa lililofanyika Dodoma hivi karibuni, ndugu yetu Sheikh Issa Ponda akimnadi mgombea wa nafasi ya urais Mheshimiwa Tundu Lissu, na akafikia hatua ya kusema kwamba kwa makubaliano yetu sisi Waislamu tumekubaliana kwa pamoja ya kwamba chaguo letu sisi ni kuelekeza kura zetu kwa Mheshimiwa Tundu Lissu, na aliyazungumza haya hadharani, pia yameleta sintofahamu zaidi baada ya viongozi hawa wawili kufungua mlango huu. Sasa imekuwa maeneo mengi imekuwa ni hatarishi, kila kiongozi anasimama, kiongozi wa kidini, kiongozi wa imani, kwa matashi ya nafsi yake anasimama mbele ya Watanzania kuwaambia ya kwamba mchagueni fulani, mpeni kura fulani. Na wakati huyu ni kiongozi wa dini, anaongoza watu wenye mifumo tofauti tofauti, wenye vyama tofauti tofauti. Hili kama Shura ya Maimamu limeona kwamba liweze kuzungumza na kutoa msimamo kwamba kueleza umma hakuna kikao chochote ambacho kilichokaa na kukubaliana kwamba Waislamu wampigie kura mgombea fulani, na hakuna mahala popote na sehemu yoyote taasisi ambazo zimeweza kukutana na kufikia maamuzi hayo. Unapowaaminisha Watanzania kwa kauli nzito kama ile, na katika makubaliano ya Uislamu inatakiwa taasisi zote zikutane kwa pamoja na ziweze kuyazungumza hayo kwa pamoja, na ikifika maamuzi ya pamoja, kabla ya kufikia maamuzi hayo ni lazima kwanza waandishi wa habari waitwe na mkutano ule, kamati ile ambayo ilifikia maamuzi hayo na kuweza kueleza ili kutusaidia katika hilo. Lakini Waandishi wa habari mfahamu ya kwamba hakuna kikao chochote kwamba Waislamu tumekaa tukakubaliana kwamba Waislamu mgombea wao ni huyu. Watanzania wana ufahamu wao, Watanzania wana akili zao, waachiwe wasafirishe akili zao, wamchague yule ambaye watakayomwona anayefaa katika wakati tuliokuwa nao, atawaondoa hapa na kuwapeleka sehemu anayoitaka. Na unaweza kukuta kwamba saa nyingine hata tume hawa wagombeaji unaweza kukuta mara nyingi wasema tunataka tume huru na ya haki. Yote haya ni kusababisha ili iweze kupatikana amani ya nchi hii. Kwa hiyo hii swala ndio maana nazungumza kwamba kiongozi yote kusimama ima katika chama tawala au chama cha upinzani haijawa sahihi kwamba ndio anatengeneza umma, bali ni kuubomoa, kwa sababu katika vyama hivi kuna Waislamu, kuna Wakristo wasiokuwa na dini. Ikiwa tayari wewe umesimama pale, mgombea wa CCM akiwa ni Mkristo, mgombea wa Chadema akiwa ni Mkristo, mgombea wa CUF akiwa ni Muislamu, hapa unawaambia nini Watanzania wenye dini zao hizi? Na huku na tabaka madini, wamchague nani? Mwisho ya yote ni kulipua bomu ambalo limekuwa limefichikana. Lakini dola kama dola wanatakiwa wawe na hofu ya aliyeumba. Wao wana pumzi, watende haki, wasiweze kushutu kwa aina yoyote, kama kiongozi yoyote mkubwa wao yoyote vile akisimama katika jukwaa la aina yoyote, dola kama dola waweze kumdhibiti. Hapa amani huku itapatikana. Viongozi wa dini wawaelekeze waumini wao, wawaambie waumini wao kuchunga amani ya nchi hii, kuendelea nini kuliko kwa maana mfano mathalan mimi niwe ndio na hukumu kesi za Waislamu katika baraza la Suluhu, niwe na chama changu nafahamika mimi chama, akija huyu ni CCM, huyu ni Chadema, mimi sio katika vyama vile, hawa nitawatendea haki vipi ikiwa wao hawako katika chama changu mimi? Kwa hiyo itabidi nikandamize haki zao kwa kulinda. Kama atakuja mwanachama mwenzangu, hata kama hana haki, itabidi nimpe kwa sababu yeye ni chama, ni mfuasi mwenzangu, si inafahamika hilo? Kwa hiyo hapa viongozi wa dini wanatakiwa wasimame katika uadilifu kuwatendea haki na wao waumini wanaowaongoza. Hali kama mazingira kama haya tayari kishapelekewa na taarifa na jambo lile alilofanya, na kishaelewa kwamba amejukwaa wapi, lakini tutapokuwa tumekaa na kufikia maamuzi nadhani mtafikishiwa.